Kuna hofu.
Hapana, serikali imetunga sheria inaitwa Access to Information, sheria ambayo inawapa wananchi haki ya kudai habari.
Sawa. Kwa hiyo hii tenda bado iko on. Ukienda kwenye tovuti ya TRC unaiona ile zabuni iko on pale.
Ni siku chache zilizopita toka TanAfrica TV kuripoti tukio lililoripotiwa na BBC lililokinzana na hali halisi ya serikali kule nchini Tanzania. Hatimaye tukio hilo limechukua sura nyingine baada ya bosi kutoka BBC kuja na sheria tofauti itakayowabana wafanyakazi wake. Taarifa iliyotolewa leo masaa machache yaliyopita ikisomeka hivi: BBC boss prepare to fire stars who break the rules. Kwa lugha adhimu ya Kiswahili, bosi huyo amezungumza ya kwamba anajiandaa kufukuza nyota wote wa BBC ambao wataonekana kuvunja sheria. Utaratibu huu mpya kabisa unaoratibiwa na kusimamiwa na BBC wenyewe, hasa katika kuhakikisha wafanyakazi wake wanafanya kazi katika uweredi na kuzingatia matakwa yanayostahili katika upashanaji wa habari, hasa katika kuhakikisha wanafanya uwiano wa stori watakayoitoa, lakini pia kuzungumza vitu vyenye uhakika na tafiti za kina, lakini pia kuwachukulia sheria wote wanaotumia chombo cha BBC vibaya, hasa katika maeneo ya mitandao ya kijamii kama ambavyo Watanzania tumewashuhudia. Lakini hii ni kutokana na kitengo kinachoshughulikia masuala ya mawasiliano nchini Uingereza kinachojulikana kwa jina la Ofcom kutokuwa na kitengo kinachohusiana na masuala ya BBC World Service. Jambo kubwa, TanAfrica inapenda kuwashukuru Watanzania wote, lakini bila kuisahau bodi ya BBC ambayo imelichukua tatizo hili kwa uzito wa aina yake na hatimaye kuja na majibu yanayostahili katika kuhakikisha wanawachukulia hatua wale wote watakaoweza kufanya makosa hayo ambayo tumeyashuhudia baadhi ya Watanzania wenzetu wakiyafanya kutoka katika chombo kile cha BBC. Ufuatao sasa ni uchambuzi mfupi ambao tunakwenda kuufanya kama TanAfrica na vile tunavyoona. Leo hii BBC wanaongelea kuanza kupitisha sheria ambayo itadhibiti utangazaji wa kiupendeleo ambao huwa unazaa upotoshaji. Ila labda kwanza pengine tuulize swali. Swali la msingi la kuwauliza BBC ni kwa nini imewachukua miaka mingi hivi kubuni sheria hii muhimu sana, hasa katika vyombo vya habari na shirika kubwa kama hili la BBC. Kwa upande mwingine, hii ni ushahidi tosha kuwa kwa miaka hii yote BBC ilikuwa inaendeshwa bila kuwa na sheria iliyokuwa inadhibiti upotoshaji. Lakini mbaya zaidi, huenda hata hawakuwa na kanuni zinazodhibiti upotoshaji wa habari hizi ama ripoti za BBC zote zinazosomwa. Na hii inawezekana vipi katika chombo kikubwa kama hiki? Na basi kinachoonekana mbele yako hapo ni ile tovuti ambayo imeripoti habari hiyo ambayo imetolewa leo na BBC. Tafadhali kwa wakati wako upite na uweze kuitazama. Neno letu la mwisho tunataka kuambia Watanzania, mkumbuke, msiache mbachao kwa msala upitao. Kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda. Tukutane tena wakati mwingine.